Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mkurugenzi Kinga na Elimu ya Afya Zanzibar Dr. Salum Slim amewataka viongozi wa dini visiwani Zanzibar kuchukua juhudi za ziada katika kuelimisha jamii kupitia nyumba za ibada katika kuhakikisha wananchi wanahamasika kupata chanjo ya korona ili kutokomeza ugonjwa huo. Akizungumza na viongozi wa dini wa madhehebu tofauti pamoja na walimu wa madrasa katika kikao maalum chenye lengo la kuwapatia uelewa juu ya chanjo ya korona, Dr. Slim amesema kauli za viongozi hao zitaleta mabadiliko makubwa na kuongeza idadi waliopatiwa chanjo ya Uviko 19.
Tunaamini kwamba hawa viongozi ni viongozi muhimu sana ambao kauli zao zina uwezo mkubwa sana wa kufanya mabadiliko ya maamuzi kwa wananchi wa chini au wafuasi wa dini. Kwa hivyo kuwepo hapa kwetu leo tumeweza kwa kiasi kikubwa sana kuwapa taaluma, na hii taaluma naamini wataichukua, wataishusha chini kwenye misikiti, kwenye makanisa, kwenye madrasa, kuhakikisha kwamba kila mmoja katika jamii yetu anafanya maamuzi mazuri yanayohusu afya yake, hasa kwenye suala la kinga na vile vile kwenye suala la ufahamu na uhalisia wa masuala mazima ya chanjo, kwa sababu chanjo ni kitu ambacho bado kina changamoto. Watu wengi bado wanaogopa chanjo, lakini chanjo ndo njia pekee yake au ndo inaweza kuleta kinga halisia kwa maradhi ya mlipuko yoyote yale. Bila ya chanjo, basi mwili unakuwa unaupa kazi kubwa kwa kupigana. Kwa hivyo ningetoa indhari kwa wananchi, kuna matatizo ambayo hatukuyasababisha sisi, ni mambo tu ambayo ya kilimwengu yametokezea, lakini sasa tunayo njia ya kuyatoka. Tutumie chanjo za uviko, tutumie chanjo za surua, na vile vile tujiepushe na haya maradhi ya Ebola kwa kutulia kwenye nchi zetu na kujaribu kutokwenda kwenye nchi au kwenye sehemu haya maradhi yanapojulikana kama yapo.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi Kinga Dr. Fatuma Mohamed amesema ni imani yao kuwa elimu hiyo itawafikia walengwa kupitia viongozi wa dini zao.
Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba hapa mkitoka mtakuwa mabalozi wazuri kuliko hata mie. Kuanzia sasa tuwaelimishe wenzetu, elimu tu, kwa sababu mtu ukipata elimu, hata kwenye dini tunaambiwa tuitafute elimu kokote kule ilipo. Elimu ukiwa nayo ule wasiwasi unaondoka, ile hofu ya kusema hili jambo litanidhuru, unakuwa tayari pale ushafahamu kinachoendelea. Leo mtafahamishwa. Kina baba tunategemea kuanzia hapa siku ya Ijumaa mulieke mkazo hili jambo, ni zito, ni zito. Na hapa tumeona uviko ulivyoingia, tulikuwa hatujui umeanzia huko Ulaya, Ulaya wapi? Sikwambii kitu ambacho kiko Uganda. Mtu ambaye anapata maambukizi ya Ebola asilimia zaidi ya 70 basi hata haika. Si kama vile kwenye uviko wengine tulipata, mimi niliugua zaidi ya mara mbili kwa sababu ya kazi yangu, lakini ndio tumo, wengine wenzetu pia walikwenda wengi tu. Lakini maradhi yote haya yana kinga zake. Turudishe tena utaratibu wetu ule wa kunawa mikono. Alhamdulillah, sisi Waislamu zaidi ya mara 5 tunakuwa na udhu na ni thawabu. Tunaambiwa kila saa ukitoka uwe na udhu. Basi tukidumisha Uislamu wetu, tukidumisha dini zetu, tukidumisha usafi wa miili yetu, ninaamini kabisa haya mambo tutaweza kupigana nayo kwa hali ya juu sana.
Afisa kutoka shirika la TIMAC Tanzania Asma Ramadhan Hamisi amesema lengo ni kuyafikia makundi maalum ikiwemo viongozi wa dini ili kuwa mabalozi kwa waumini wao kwa kuwaelimisha umuhimu wa chanjo ya Uviko 19.
Tunatekeleza kwa kupitia makundi maalum ambayo ikiwemo na hili la watu wa dini, viongozi wa dini, kwa kuwaelekeza au kuwahamasisha au kuzungumza nao kuhusiana na umuhimu wa Uviko 19, hususan chanjo, kwa sababu tunajua kwamba chanjo ni jambo la kitaifa na sisi tunaunga mkono serikali na jitihada zinazofanywa na serikali kwa kupandisha chanjo ya Uviko 19.
Kwa hiyo leo tupo hapa kwa kuzungumza na nyinyi viongozi wa dini ili tuweze kuwasaidia watu wetu tunaporudi katika sehemu zetu za kazi. Tunajua kwamba mna mchango mkubwa sana wa kuteka hisia za waumini wetu. Kwa hiyo kwa muktadha huu inshallah tutasaidiana, tutaelekezana, tutapata takwimu na inshallah tutarudi kuwapelekea watu wetu ambao tunawaongoza ili na wao wafahamu umuhimu wa hii chanjo na waweze kufanya maamuzi yao kuhusiana na hii chanjo ya uviko 19. Kwa hiyo lengo letu ni kufikia makundi maalum. Tumeanza na makundi mengi na leo tupo na nyinyi watu wa dini.
Akitoa ufafanuzi kutokana na hoja za waumini hao, mkuu wa kitengo cha elimu ya afya Zanzibar Hamad Magarawa amesema serikali kupitia fedha za ahueni za Uviko 19 zimeelekeza nguvu katika ujenzi wa hospitali ambapo hospitali 11 za wilaya na mkoa zinaendelea kujengwa na vyumba vya madarasa ambavyo vitasaidia kupunguza idadi ya wanafunzi katika madarasa.
Tumejenga hospitali 11, mnaziona kila wilaya kuna hospitali. Mashule, kila wilaya kuna shule kubwa ya ghorofa. Miundombinu tumekuwa barabara mpaka mitaani zimejengwa, ndio zinaanza ile process na vitu vingine. Kwa hiyo vile vitu vikubwa ambavyo walikuwa hatuna ili kupunguza mzigo wa matibabu na vitu vingine, ndivyo ambavyo vimeelekezewa zile hela zikatumika.
Chanjo ya surua, chanjo ya COVID, hizo ni muhimu ili kuweza kupiga vita haya matatizo.
Nao viongozi wa dini wameahidi kuyafanyia kazi mafunzo hayo kupitia nyumba za ibada ili kuhakikisha lengo la chanjo ya korona linafikiwa kwa mujibu wa takwimu za serikali ifikapo mwishoni mwa mwaka 2022.
Kama sisi ni viongozi wa dini tuna jamii tunaongoza, wana alhamdulillah tunakubaliana nao. Kwa hivyo tutayafikisha mambo haya ambayo tumeyapata, na tuna imani kubwa kwamba wafuasi ambao tunawaongoza watayapokea na wao kuyafanyia kazi vizuri, ili kufikia lengo la serikali yetu kwamba kuona maradhi haya yameondoka kabisa katika nchi yetu, katika jamii yetu.
Kama mimi niliyeweza kushiriki katika semina hii, nitaendelea kuhamasisha kwa wengine, sio kwangu tu binafsi, lakini kutoa elimu kwa watu wote nao kutana nao, hasa makanisani. Mimi pia mwalimu wa dini, nakutana na watoto mbalimbali kusudi waweze kutambua ugonjwa huu ambao ni hatari.
Mafunzo hayo yamefadhiliwa na UNICEF kupitia shirika la TMAC Tanzania.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.